Innama almu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaykum. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manabii wote waliotangulia huko nyuma, inshallah tumekutana katika kipindi cha dakika hizi siku ya leo. Kwanza tuwashukuru wale wote ambao wamekubali kuitikia mwito huu na kuacha shughuli zao na kuja maeneo haya kusikiliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana vipimo vyake na sisi wanadamu tuna vipimo vyetu. Sisi vipimo vyetu ni vya kukisia kisia, vya kufananisha, lakini vipimo vya Mwenyezi Mungu ni vya uhakika. Sisi tunaweza tukapima kama kuja kukaa hapa ni jambo la kipuzi, nikae pale alafu nini, nikae chini kwenye majamvi. Labda ungeitwa kwenye kikao kikubwa ambacho kina viti, kuna holi, kuna mikate ile ya gharama kubwa inagawiwa, pengine mtu angeona kwamba kaenda kwenye kikao cha maana. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watu wanapokaa pamoja wakafanya fikra ya maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, kikao hicho Mtume anawaambia masahaba, antum nujumullahi fis samai, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotazama kwenye ardhi na malaika Mwenyezi Mungu aliwaumba kule mbinguni wanapotazama kwenye ardhi, vichwa vyetu wakati tumekaa kusikiza mawaidha au kusoma Qur'ani vinatoa nuru mfano wa nyota. Sisi malaika wanapoangalia mbinguni, ardhini, utosi zetu wakati huu zinawaka, ndiyo nyota za ardhini kwa sasa hivi. Sisi tunapoangalia mbinguni tunaziona nyota zile zilizoumbwa. Malaika wanapotazama chini ya ardhi wanaangalia nyota zetu au nyota ambazo ni utosi wetu, kama tumekaa kujadili maneno ya Mungu, mtume, masala na uhusu Uislamu mzima. Hii ni nuru kubwa, lakini kwa mtazamo wa kiumbe ataona ni jambo la kipuzi. Hata mtu katajiwa pale Uislamu au kumshtusha. Ikiwa Uislamu haukushtushi, watu wema wanasema wewe ushtushi na jambo lolote lingine katika maisha, kwa sababu hakuna neema iliyokuwa kubwa zaidi ya Uislamu. Ndugu zanguni, baada ya hayo inshallah tumekutana hapa si kwa jambo linginelo, hatukuja hapa kutangaza biashara fulani au nini.
Mwenyezi Mungu, wache husda, wache uhasama, lazima tukithirishe kusikiliza mawaidha, kuweka mawaidha majumbani kwetu, kuwa wepesi kuja kwenye mawaidha kama hivi ambao tutakuwa tunaitana katika sehemu yetu hii.
Tumekuja
Ndugu zanguni, kitu cha kwanza ambacho tumekusudia kuwakumbusha ni mambo manne tu katika siku yetu muhadhara wa leo. Mambo manne makubwa muhimu katika maisha ya Muislamu. Jambo la kwanza tunakumbushana al-ukhwatu fil Islam, undugu katika Uislamu. Ndugu zanguni, ukishakuwa Muislamu, Mtume anasema Muislamu ni ndugu ya Muislamu mwingine, na wanachuoni wanasema ukhwatu din, undugu wa dini katika Uislamu, akbaru min ukhwati nasabi, ni udugu mkubwa kuliko ule undugu wa nasaba. Yasikizeni vizuri haya maneno ndugu zangu, tunanukuu maneno ya Mwenyezi Mungu tuyasikilize. Tutakapoondoka hapa na huu ujumbe ambao tunaambiana, tujitahidi kwa kadiri ya uwezo wetu tukaishi kwa kuufanyia kazi. Wanasema kwamba ukhwatu din akbaru min ukhwati nasab, undugu wa la ilaha illa Allah. Mimi hapa nasema la ilaha illa Allah, wewe unasema la ilaha illa Allah, yule kule anasema la ilaha illa Allah, yule kule anaswali swala tano. Huyu undugu huu wanachoona sema ni mkubwa kuliko undugu uliokutanishwa na damu au nasaba. Kisha sababu wakasema, wakaitoa wakasema bi anna ukhwata nasabi tanqati'u bi mukhalafati dini, kwa sababu ule undugu wa damu ule Mwenyezi Mungu anaweza kuuvunja wakati wowote kama dini zao ni tofauti. Hata kama mimi na wewe baba yetu mmoja, mimi na wewe tumetoka tumbo moja kabisa toka ntoke, lakini huyu ndugu yangu akaamua kuwa katika dini isiyokuwa la ilaha illa Allah, undugu huo Mwenyezi Mungu hapa anauvunja. Wanasema walakinna ukhwatu din, lakini undugu wa dini la tanqati'u bi mukhalafati nasabi,
Undugu wa dini hauvunjiki kwa watu kwa nasaba zao ni tofauti, ama kwamba mimi Mdigo, wewe Msambaa, wewe Mbondei, mimi yule sijui. Haya makabila yetu na nasaba zetu haziwezi kuvunja ule undugu wa la ilaha illa Allah. Kwa hiyo undugu wa la ilaha illa Allah ni mkubwa, kisha undugu wa damu na nasaba na undugu wa ukanda huu unakuwa ni mdogo chini yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, katika surati Al-Hujurat, anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya Waislamu wote ni ndugu. Kila aliyemwamini Mwenyezi Mungu akasema Mungu ni mmoja, la ilaha illallah, Muhammad ni mtume wangu, Mwenyezi Mungu anasema ikhwa, hao watu ni ndugu moja. Na kama tushakuwa ndugu, basi Qur'ani yasema fa aslihu baina akhwaikum, msiwache undugu wenu ukatetereka, msiwache undugu wenu ukawa ni undugu wa majina. Maana hata kwenye Kiswahili wanasema undugu sio kufanana, undugu ni kufaana. Tusiwe na ule undugu wa kanzu kwamba umevaa kanzu na mimi nina kanzu, yule ana juba na huyu ana juba, yule ana buibui na huyu hivi. Undugu uwe kwa vitendo, tuonyeshe kwamba sisi ni ndugu moja, mtume wetu mmoja, Qur'ani yetu moja. Hichi ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakitaka. Na Mwenyezi Mungu ili kuonyesha kwamba la ilaha illa Allah, watu wenye kuamini hiyo ni wamoja. Na Mwenyezi Mungu akaonyesha kwamba undugu wa nasaba uko chini, hata kama wewe ni ndugu moja kinasaba, lakini hii la ilaha illa Allah watu wakaikataa hapa. Sasa undugu huu hapa ndio unavunjika kwenye kukataa la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu anatuambia katika surati, nadhani ni katika surati Hud, Nabii Nuhu alayhi salam, wakati inatokea ile gharqa ya maji, Nabii Nuhu alikuwa na watoto watatu, Yam, Yafath na Ham. Lakini wakati ile gharka ya maji inatokea, maji yanatoka juu ya mbingu kama Mwenyezi Mungu anavyosema, watu walipokuwa wanaambiwa muabuduni Mungu hawataki. Fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir, tukafungua milango ya mbinguni kwa maji ambayo yalikuwa yakimwagika hivi. Sasa hivi tunaona mvua inanyesha, matone membamba yanashuka. Wakati wa Nuhu yale maji yalikuwa yakitoka mbinguni ni kama bomba kubwa la mfereji au mtaro hapa, yani inatoka juu hivyo kama mtaro mkubwa unaopita kwenye barabara. Maji yakatoka juu, ambayo maji yalikuwa yakimwagika juu ya paa bovu kama hivi, inavunja ile tone tu linavunja paa. Lakini wafajarna al-ardha uyuna, Mwenyezi Mungu asema tukaipasua ardhi kwa chemchem. Faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir, yakakutana maji ya juu mbinguni na maji ya ardhini, watu wakaangamizwa. Wakati Nabii Nuhu yuko kwenye jahazi, alimwambia mwanawe ambaye alikuwa anaitwa Sam, wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin, na wewe Mwenyezi Mungu ahadi yako ni ya kweli.
Inna ibni min ahli, hakika mwanangu mimi ni katika watu wangu.
Huyu ni mwanangu ya Rabbi, na kuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe ni mwingi wa wenye kuhurumia. Allah akamjibu pale pale akamwambia, ya Nuhu innahu laisa min ahlik, huyu ni mwanao umemzaa ndio, lakini mimi nimekata undugu. Innahu laisa min ahlika, huyo sio mwanao. Innahu amalun ghairu salih, yeye kwa sababu amekutwa na mauti katika matendo yasiyokuwa mema ya kukataa kumwabudu Allah, huyo sio mtu wako. Kwa hiyo undugu wa nasaba ambao mwanawe Nabii Nuhu amemzaa, lakini kwa sababu kakataa la ilaha illa Allah, Allah akauvunja ule undugu, mwanawe akachukuliwa na malaika wa motoni. Nabii Nuhu akapewa onyo, akaambiwa fala tasalni ma laisa laka bihi ilm, usije ukaniomba kitu ambacho huna elimu nacho, usiniombe dua hizo. Nabii Nuhu akapiga magoti akamwambia Mwenyezi Mungu, nakuomba Allah nilinde, nihifadhi, nisije nikaja nikakuomba kitu ambacho sina elimu nacho. Huu ni undugu wa nasaba ambao undugu wa nasaba huu kwa sababu ni mdogo umekuja ukavunjwa kwa sababu kumevunjwa undugu mkubwa wa la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu akamwambia, huyu sio mwanao, umemzaa ndio kweli, umemlea mkeo kwa halali kweli umemzaa, lakini kwa sababu kakataa huyu la ilaha illa Allah, kakataa dini hii, huyu si mwenzio, ni mtu wa motoni. Lakini pia ukirejea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad alikuwa na ami yake anaitwa Mzee Abu Talib. Mzee Abu Talib Mtume alimlingania sana. Mzee Abu Talib alikuwa akimlinda Mtume, kamlea toka mdogo. Lakini siku ya kufa Mtume kamfata huyu Mzee Abu Talib akamwambia, ya ammu qul la ilaha illa Allah. Akamwambia, babangu mdogo, sema la ilaha illa Allah. Wakati roho ndo yatoka, jasho la mkatika mzee yule, akamwambia kalimatun uhajju laka biha inda Allah, ukisema neno hili nitasimama siku ya kiyama nikutetee, hata kama hujaswali miaka yote Mungu akusamee akuingize peponi. Wewe sema tu.
Yule mzee wakati anataka kusema, kuna Makuraishi wamekuja pale akamwambia, la targhab an millati Abdul Muttalib, usiseme la ilaha illa Allah ukakataa miungu 360 ukaikataa ukamwabudu Mungu mmoja wewe, usikubali, usitoke kwenye mila yetu akaabudia masanamu. Kashawishiwa, basi shingo yake ikatoka kwa Mtume ikageuka kwa Makuraishi, akakataa kusema la ilaha illa Allah, roho ikatoka ikiwa ameamini Lata Uzza ndo Mungu. Mtume hapa alilia sana, akalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa anaenda mpaka kaburini Mtume pale kwa babake mdogo, analia, machozi yanamtoka. Alipofika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati anakaribia kwenye kaburi la huyu mzee wake, Mwenyezi Mungu aliteremsha aya mbili kwenye sura moja. Kwenye surati Al-Qasas Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha aya kwanza, akamwambia Mtume, usije ukapasuka moyo kwa huzuni mkubwa, innaka la tahdi man ahbabta, Muhammad huwezi kumuongoza mtu unemtaka wewe, walakin Allah yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu anamuongoza amtakaye. Mtume anapoza huzuni polepole kidogo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporejea nyumbani na masahaba zake, ikawa Mtume bado ana uchungu, anaombea masahaba, huyu mzee kanitetea wakati nilikuwa nadhulumiwa, mzee huyu nilipotaka kuuawa kanilinda na huku na huku, lakini kosa lake kakataa la ilaha illa Allah tu kuitamka siku ya mauti. Mimi nina uchungu sana. Anataka kuondoka, Mtume akaombe dua kaburini, ikashuka aya nyingine kwenye surati Tauba. Mwenyezi Mungu angalia, anamwambia Mtume, ma kana linnabiyyi, haitakiwi kwa Mtume Muhammad, walladhina amanu, wala hawatakiwi Waislamu wote ulimwenguni, an yastaghfiru lilmushrikina, kukaa kufungua vitabu na kuwaombea dua washirikina waliokufa katika shirki. Mtu akifa akiwa amekufuru, amekufa maana yake ni kafir, haturuhusi kumwombea dua yoyote. Mtume una ruhusa hiyo, wala wafuasi wako umati wako hawana ruhusa hiyo. Mwenyezi Mungu hapa akapiga marufuku. Lakini angalia Mtume aliporudi darasani, aya ishashuka hiyo, akiwa njiani enda kaburini kuomba dua, akageuza. Maana Mwenyezi Mungu amepiga marufuku, anageuza kaburini, hajafika na anarudi nyumbani kwake. Aliporudi nyumbani kwake, Mtume akaingia nyumbani, katia udhu, anakuja msikitini, anaswali, amemaliza pale. Sasa amekaa kwenye mimbari kutoa darasa, akaulizwa swali zito sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia swali lenyewe, akaulizwa, ya Rasulullah, baba yako yule kweli kakataa kusema la ilaha illallah, lakini kwenye vijikhairi khairi alikuwa akivifanya vile, je, atasaidikaje katika moto wa Jahannam? Kuna nafuu atapata? Kwa sababu Makuraishi waliandamana wakuue, yeye akakinga, kwa sababu alikuwa ni kiongozi naye, lakini kamkataa Mungu wakati anakufa. Je, kwa yale mema mema aliyofanya yale kidogo kidogo, kuna nusura atapata? Mtume akawaambia naam. Sikizeni jibu hili zito. Akawaambia naam, nimemwombea kwa Mwenyezi Mungu, alikuwa katika moto wa Jahannam ule wenyewe unaochoma, kwa dua zangu mimi Allah kamtoa kwenye moto wa Jahannam ule wenyewe, kamweka kwenye majivu yale ya moto wa Jahannam ambayo kidogo amepoa poa yale. Lakini majivu yenyewe Mtume anasema hapo alipo kaekewa kiti kwenye majivu ya moto wa Jahannam, miguu yake miwili kaambiwa akanyage kwenye yale majivu ya moto wa Jahannam. Wakati anakanyaga yale majivu ya moto wa Jahannam, ule moto unapanda kwenye nyayo mpaka ubongo wake unachemka na unatoka kwenye masikio yake na kwenye pua. Mtume anasema wa innahu la ahwanu adhaban fi nari jahannam, hiyo ndiyo adhabu ambayo imepoa kwenye moto wa Jahannam. Akasema walaula ana, na kama si dua zangu mimi Mtume kumwombea, lakana fi dhaqdhaqin minan nar, angekuwa kwenye moto wenyewe wa Jahannam ule wenyewe. Huu uliopoa unachemsha, ukikanyaga kwenye nyayo chini, ubongo unachemka, unamtoka kwenye pua na masikio, ni moto uliopoa. Jahannam mwenyewe inakuwa. Sasa ingekuwa kama unaweza wewe kuingia peponi, haujaswali, haujasoma Qur'ani, haujafunga, mwanao tu kwa sababu ni shekhe, basi angeingia peponi babake mdogo mzee Abu Talib, kwa sababu mwanawe si mtume, mtume wa Mungu Muhammad. Lakini yeye mwenyewe kwa sababu hakuwa na tendo, yeye mwenyewe kwa sababu kaikataa la ilaha illa Allah, pamoja na kwamba huyu mzee na babake mtume ni tumbo moja, ini lake likipasuliwa alama za mwili wake ndio alizonazo mtume, lakini ameingia motoni na mtume na wafuasi wake wataingia peponi. Kilichomfanya mzee huyu aingie motoni pamoja na kwamba ni nasaba ya mtume, kwa sababu amekataa la ilaha illa Allah. Ndugu zanguni, tujue la ilaha illa Allah ni jambo moja zito sana. Tunapokuwa Waislamu tunatakiwa tufahamu kwamba undugu wetu ni mkubwa Na kwa hali yoyote usikubali mwenzako au mtu akakushawishi ukamwona Muislamu mwenzako ni adui. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu ametutaka tushikamane. Katika surati Ali Imran Allah sema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni Waislamu katika kamba ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja, wala msifarakane. Siku moja Bwana Mtume wakati amekaa darasani, kuna sahaba anaitwa Abu Huraira. Darasa lake Mtume ilikuwa ndani ya msikiti. Mtume akampa kijiti Abu Huraira kimoja, akamwambia kivunje hicho, akakivunja. Akampa kijiti cha pili, vunja, akavunja. Akampa cha tatu, vunja, akavunja. Akachukua vijiti Mtume, vijiti ambavyo vilikuwa ni vingi kama vijiti 50 kwa pamoja, kama vile fagio vile, akavikunja pamoja, akamwambia vunja kwa pamoja. Abu Huraira akang'ang'ana mpaka akaanguka, vikijavunjika. Akamuuliza, unajua maana yake hivyo? Abu Huraira anamwambia Mtume, sijajua. Akamwambia hivyo maana yake ni umoja. Hicho kijiti kimoja ambacho umevunja ndivyo nyinyi mtavunjika. Ukiwa mmoja mmoja, kila mmoja na jambo lake, mtavunjika. Waislamu nyinyi ni matajiri, Waislamu mna uwezo, Waislamu sio maskini ndani ya Tanzania, kokote duniani. Lakini umaskini wetu pia mlango wake ni faraka. Tutakapokuwa hatuna umoja, basi hata ukiwa wewe ni tajiri, wewe utajiri kama ni tajiri unaweza kulisha mtaa, huwezi kulisha mji wote. Kama unaweza mji wote, huwezi kulisha mkoa mzima wa Tanga. Ukiweza mkoa mzima, huwezi Tanzania yote ukailisha. Lakini mkiwa wamoja, mnaweza mkalisha nchi nzima kwa kushirikiana kwa pamoja. Mtume akamwambia, vijiti umeshindwa kuvunja kwa sababu vimeshikana. Vile vitatu ulivyovunja vyote vingekuwa vimeshikana pamoja usingevunja, lakini kwa sababu vilikuwa kimoja kimoja ungevunja vyote 100. Lakini angalia hivi 50 tu ambavyo vimeshika pamoja hujavunja, kwa sababu ndio umoja. Wa'tasimu bihablillah. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, wala tanaza'u, Waislamu msigawane, mkigawana fatafshalu, msije mkashindwa, watadhhaba rihukum, alafu nguvu yenu itakuwa imepotea bure bure. Kisha Mwenyezi Mungu anatoa nasaha, anasema wasbiru, Waislamu kuweni na subra, inna Allaha ma'as sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na anapenda watu wenye subra. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunapenda kukumbushana kwamba tuweni na kitu umoja katika dini hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa wamoja ndugu zanguni, sisi hapa tuko kwenye kijiji sana hivyo, wala sio maskini sana. Tunaweza tukafanya majambo yetu ya Uislamu tukapokuwa pamoja, na tunaweza tukafanya majambo yetu makubwa mpaka mtu akatoka huko akaja akatushangaa, hivi nyinyi kweli kwa umaskini wenu mmefanya jambo hili? Yeye ndio mmelifanyaje? Kwa kushirikiana. Sio pamoja jamani, ndugu zangu. Na Mtume ametoa onyo kwa Waislamu wote duniani, anasema hivi: la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyami. Hata kama umegombana na Muislamu mwenzako, mmetukanana, mlikuwa mna migogoro yenu ya viwanja, mmefanyeje, sijui kanichukulia eneo langu hapa, kanifanyeje, lakini sio halali kwa Waislamu kugombana, kununiana, kutosalimiana zaidi ya siku tatu, haitakiwi kuongeza. Hiyo ni onyo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa unagombana na mwenzako mambo ya kiujirani, ikiwa umegombana na mwenzako mambo yaliyopita, hivi siku tatu Mtume anasema ni haramu kwa Muislamu kutosemezana na Muislamu mwenzake, Muislamu kumchukia Muislamu mwenzake. Ikizidi kama hakuna budi, siku tatu isipite. Inakuwaje wewe miezi 6, miaka 6, mwaka mmoja, miaka miwili? Wewe unadhani kwamba tukifa sasa hivi utakuwa na salama unakwenda? Unakufa katika hali ambayo si salama mbele ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema hivi: tu'radu al-a'malu fi kulli ithnain wa khamis. Haya matendo tunayoyatenda hapa ulimwenguni, haya matusi, mambo ya kheri, kumsabihi Mungu, kutoa sadaka, mambo maovu watu wanaoyafanya, Mtume anasema ripoti zetu zinapelekwa kwa Mungu fi kulli ithnain wa khamis, kila siku ya Jumatatu na kila Alhamisi kwa Allah.
Jioni wakati huo malaika anapotoa ripoti yako.
Mtume anasema fayaghfiru Allahu kulla man la yushrik billahi shay'a. Siku hizo mbili Mwenyezi Mungu anawafutia madhambi Waislamu wote wasiofanya shirki. Muislamu ambaye si mshirikina anasema madhambi yake yote. Mtume akasema illa mra'an, isipokuwa Muislamu ambaye kanat bainahu wa baina akhihi shahnaa, yule Muislamu ambaye yeye na Muislamu mwenzake wana ugomvi, hawasemani, hawasalimiani, wanachukiana. Mtume asema malaika wanaambiwa utruka hadain hatta yastaliha, hawa wasisamehewe madhambi yao mpaka watakapoelewana. Naachwa na mizigo zigo yako. Ripoti inasomwa, madhambi yanaachwa mpaka siku moyo wako utakapokubali la ilaha illa Allah.
Kubali la ilaha illallah ni kukubali kwamba huyu sio kafiri, Muislamu mwenzangu, kwani nagombana naye kivipi? Hata huyo kafiri mwenyewe ana haki yake. Mtume anasema ukikaa na watu, kuna watu wana haki zao. Kafiri ana haki ya ujirani. Muislamu mwenzako ambaye sina sababu ana haki mbili, kuna haki ya ujirani, ana haki ya kuwa Muislamu mwenzako, una haki zake mbili anakudai. Yule ambaye ndugu yako na ni Muislamu ana haki tatu, ana haki ya Uislamu, ana haki ya ujirani na ana haki ya damu. Manake huyu ana haki tatu. Muislamu ambaye ni ndugu yako wa damu ana haki tatu. Muislamu ambaye sina sababu yako ana haki mbili uzitimize, haki ya ujirani, ana haki ya Uislamu. Yule asiyekuwa Muislamu atakiwa afanyiwe haki ya ujirani. Mtume kakaa na watu sio Waislamu, jirani kawatendea mema na wamemwombea dua. Mmoja katika makafiri amekuja akamkuta Mtume amekaa na masahaba, akamwangalia, kisha akaomba dua akasema, Allahumma arhamni wa Muhammad.
Sasa hivi ni muda wa kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mungu nakuomba nisamehe mimi na Muhammad. Lakini sio muda wa kufikiria ya nyuma, kufikiria mumeo alikufanyia ya nyuma, mkeo sio alikufanyia ya nyuma kule, jirani yangu kanifanyia hivi. Hebu tuacheni hayo mambo. Sasa hivi ni wakati wa kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna aya moja katika surati Al-Hashr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi mlioamini mcheni Allah, waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, na nafsi zenu ziwe zinaangalia zinatanguliza nini kwa maisha ya kesho. Kila mtu hapa ana familia, tutakwenda Arusha ataweka budget ya nyumbani nzuri, hii wiki mpaka nikirudi utatumia hela hii. Sasa hivi ukiitwa na malaika wa mauti na kaja hana udhuru, ukifa sasa hivi we mwenyewe kwanza kule unakokwenda umejiwekea nini? Na hawa wanaowaacha umewaandalia kitu gani cha kufanya kwamba wakija wanusurike kule? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuita ndugu zangu, enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, maanake ni Waislamu wanaitwa, enyi Waislamu umati Muhammad mliomwamini Mungu, muogopeni Allah, mtazame nafsi zenu kesho zatanguliza nini. Kisha Mwenyezi Mungu asema wattaqullah, amerudia mara ya pili, na muogopeni tena Mungu, anasisitiza Allah mara nyingine, inna Allaha khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu anajua yale yote mnayoyafanya. Wanachuoni wanasema Mwenyezi Mungu kwenye aya hii amerudia mara mbili kwamba tumuogope mara mbili, akimaanisha kwamba Waislamu tuweze kuzingatia maana iliyokusudiwa. Kama wanavyosema, wanasema maana yake Mungu aliposema mara ya kwanza, enyi mlioamini mcheni Mungu, wanasema at-taubatu fima madha min adh-dhunubi, kila mtu afikirie madhambi ya nyuma alete toba kwa Mungu. Ndio maana kumcha Mwenyezi Mungu ya kwanza. Wanasema wataqwa thani, na Mwenyezi Mungu aliporudia ya pili wattaqullah, wakasema huwa itqa'ul maasi fil mustaqbal, kila mtu anatakiwa aepuke madhambi, ayaache maasia kwa miaka inayokuja mbele, siku zinazokuja mbele, kwa sababu kila mmoja wetu hapa anajua toka amezaliwa una miaka 40, 30, 20, 25, 50, kila mtu anajua. Saa hizi jua lilipofika pale mpaka kuitwa marehemu ni siri ya Mungu. Kuna mtu hapa bado siku moja, bado siku mbili, kuna mtu hapa mwaka 2025 hatakuwepo, itakuwa ni tuta la mchanga, tunapita, tunatia ubani, tunaondoka, watu hawana habari. Kwa hiyo hatujui kuanzia hapa mpaka kuitwa marehemu kumebaki kiasi gani. Tunajua toka umezaliwa mpaka sasa una miaka mingapi.
Sasa niambie wewe, hujaswali, hujafunga, hujajifundisha Qur'ani hata sura moja hujui, itima aina hii haifiki popote, aishi angani hapo, yarudi zake msikitini, unabaki na kibano kaburi. Mtoto ndo huyo anavaa nani, sio anaita vingei hiyo, ndo apiga nani, sio kuna vitu sio cha ndo singeli hizo. Basi ndugu zangu, watoto wa aina hii hawawezi kutunusuru kwa lolote kwenye maisha kule. Hata awe na gari benzi la milango sita hawezi kusaidia chochote. Hilo benzi litaoza, yeye mwenyewe ataoza, majumba ataoza, dunia yenyewe itaondoka. Kullu man alaiha fan, kila kilichopo hapa juu ya ardhi kitakwisha. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalal. Watu wanakwenda na matendo yao, hawaendi na magari, hawaendi na degree, hawaendi na vyeo, tunakwenda na matendo. Mungu aliwasema watu watende, hayo watende ndio wanakwenda nayo. Jitahidi ndugu zangu, na kuombeni katika hilo, tushikamaneni pamoja kwenye hichi kijiji tuweze kuwa pamoja kusomesha dini yetu katika mji kama huu. Tusomesheni watoto dini. Na kwa hili nikimalizia, tunapenda kuzungumza kwamba tuweni na msimamo katika hili. Sisi kama sisi na wazee wangu tuliona hii madhaifu, tumechukua hatua ya kufungua darasa pale. Ile darasa ni kwa ajili ya Waislamu wa Bagamoyo yote hapo, ile madrasa. Wapenda kheri wamejenga pale, si kwa hela zetu, si mifukoni.
Wapenda kheri, sisi tuko pamoja ndugu zangu. Na kheri hii mtu yote angeiweza. Mtu ukamwambia ajenge madrasa kama vile, akwambia bwana sisi hatuna uwezo, lakini angalia nyumba unaomiliki wewe. Kwa hiyo sometime tusijione kwamba sisi ni watu wa chini, sisi hatuwezi, sisi tunaweza. Kwa hiyo tunachokiomba cha mwisho, tutaendelea kuitana kukumbushana, lakini ile madrasa inataka wanafunzi. Mlete mwanao pale asome. Tunataka kusoma na hatutaki watu watoro watoro. Ile madrasa ina sharti. Mtoto akiwa mtoro, umetoroka, yaani sijui jana mbona hujakuja, mmeenda na mama kwenye kuni, tutamfukuza pale chuoni. Shida yetu sio pesa, shida yetu watoto hapa kwenye kijiji wasome dini. Tutaendelea sisi kutafuta mashehe mpaka lini? Shida yetu tusomeshe vijana wetu hapa kwenye kijiji. Tukifa sisi, hawa vijana mnawaona hapa ndio wanashika sukani ya hii kijiji hapa, wanakuwa ni maustadhi, ni mashehe. Tutakwenda nao tukiona mashehe kijana huyu kafika level hii hapa, tunaona hapa kidogo simuwezi hapa, nampeleka kwa shehe mjini, ataenda atasoma. Akirudi hapa ni shekhe wa Bagamoyo kijijini hapa. Sisi tuko pamoja ndugu zangu. Kwa hiyo madrasa tunaifungua mwezi wa 8 hapo ipo, na tunaomba madrasa hii haina malipo, ni free of charge, isipokuwa tu kwa hisani yako. Sio kwa pamoja ndugu zangu. Ukimpa mtoto 500 Jumamosi ampelekee ustadhati au amletee ustadhi pale apande bodaboda nini na unauli, wewe unaandikiwa thawabu. Lakini sio Waislamu pia, mara nyingi masahaba wanasema kuna kuja zama ambazo matamanio atakuwa anaziongoza zile nafsi za watu kuliko haki. Yani haki itaongozwa na matamanio, iko mbele, haki iko nyuma. Sasa sisi kwenye mambo ya matamanio ya kidunia, mambo ya shule na nini, mambo ya ajabu ajabu ya kidunia tunakuwa wepesi, lakini mtu anaweza kuwa tele 500 ya kuileta pale Jumamosi ya kumpa mtoto mpelekee ustadhati, ampelekee ustadhi, Muislamu anakuwa mgumu. Ndugu zangu, ni pepo ipo, lakini sio ya bure bure hivyo sasa. Na tukikaa hivyo tukisema tungojee wadhamini, wakija wale wanaofanya hizo kheri wataandikiwa thawabu. Wewe pepo yako utaipataje? Utaipata kwa kadiri ya Mungu alipokupa ile riziki yako. Allah sema liyunfiqa dhu sa'atin min sa'ati, kila mtu atoe kwa nafasi Mungu aliyompa. Una shilingi 100 itoe hiyo hiyo. Una shilingi 1000, 100 hapa 100 nikitoa sitatiziki, mafuta taa yatapatikana, hiyo 100 hiyo itoe. Yule kule ana laki, mimi nina laki hapa naweza nikatoa 10,000, ndio uwezo wake, naye atatoa kwa uwezo wake. Lakini usiseme kwamba mimi nakaa, inshallah tujitahidi ndugu zangu. Tunaomba watoto waletwe madrasa wasome, na sisi na wazee wangu hapa na wazee katika kijiji chetu hapa tumeweka msimamo wa watu kusoma dini, hatutaki masuala ya Kiswahili Swahili. Kwa hiyo ujipange, unayo hela mlete mwanafunzi asome, una mlete mwanafunzi asome, tafutie kanzu yake, kofia, wakike tupige buibui pale, nidhamu hajasome. Lakini tunaomba utoro kwenye dini hatutaki, kwa sababu tunataka tunaandaa watoto kwa baadaye. Hatusome kwamba tupo hatupo, kama vile tupo ama hatupo duniani. Tunajitambua sisi ni Waislamu na tunachokifanya tunajua, tunakielewa na tunajua tuna hakika tutakutana na mtume wetu siku ya mwisho. Kwa hiyo ukimleta mtoto mlete na uwe umemwandaa kwa ajili ya dini baadaye. Hiyo 500 ya Jumamosi shikilia hapo hapo, na hiyo sio kila siku. Mipango yetu itakapokaa sawa, yayo makusudio tunayokusudia, inshallah mambo yatakuwa free, itakuwa free kabisa. Alafu utaangalia pepo yako utaipataje, utaangalia mwenyewe. Lakini hii tunaifanya kwa muda, isije hata ustadhi kaka kosa nauli pale akashindwa kuja. Si tuelewana jamani? Tunakuombeni tushikane kwa hilo. Yetu sisi ni haya machache, tunaomba ujumbe tuliokumbushana tuufanyie kazi, na kwa haya machache tuliokumbushana leo, inshallah Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Huu ni mwanzo ndo tunaanza, lakini kama Mungu atatujalia kheri tutaitana tena. Kama Mungu atatujalia, kila mwezi tutakuwa na mawaidha msikitini, na baada hapo tutaenda kupeana taratibu polepole. Sio tuelewana jamani? Kwa hiyo kuanzia kesho, kesho kutwa, mlete mwanao, utapewa taratibu pale za kumsajili. Lazima umsajili mwanao, taratibu za kusajili utaambiwa, alafu inshallah tuweze kuinua dini kwenye kijiji chetu. Makusudio yetu ndio hayo mawili, kuja kupeana mawaidha, la pili kuja kukumbushana kwamba tuna darasa la watoto. Baada ya miezi kusonga mbele, tutakuwa na darasa la kina mama kwanza, wakina mama watu wazima, nanyi tutakuwa na darasa lenu litaanza inshallah. Baada ya hapo, si wazee, tutaambiana msikitini.
Hapa tunaposwali kwa dharura, msikiti wetu ni uso msikiti ni muswalla, bali kwa dharura pa kuswalia, na pia hapa ni barabarani. Bagamoyo hapa sisi bado hatuna msikiti, hatuna nini. Kwa hivyo kwa hayo machache, inshallah tunakuombeni ujumbe huu tufanye kazi, na mlioko huko Dubai, Dar es Salaam, Mwanza, huko Oman, ndugu zenu, basi tunakuombeni kwamba tuko Bagamoyo hapa sisi, Zanzibar huko mnatuona live hapa sasa hivi, tunakuombeni kwamba angalieni nyumba ya Mungu hii ni kama musalla, hili ni banda na barabara ishakata lote hapa. Hapa tunaswali kwa dharura. Mvua ikinyesha hapa, ndugu zangu mnaotuangalia huko live, ikinyesha mvua hapa hatuswali, maana tunavujiwa kweli kweli hapa, ni kama nani mswalani hapa. Kwa hiyo kwa sasa tunahesabu kwamba Bagamoyo hatuna msikiti kabisa kabisa. Kwa hiyo tunakuombeni ujumbe huu muufanye kazi, tunakuombeni inshallah, unaweza kuja kutujengea, kuletea tofali ndugu zenu huko. Tuna shida ya msikiti, vijana wasome, madrasa yetu ni ya dharura ya muda, nataka madrasa ya kisasa. Tuna watu chungu nzima ambao tunapowapa dawa maeneo mbali wanataka kuja kusoma, pa kuwaweka sisi hatuna. Tunataka Bagamoyo tuwe na madrasa kubwa, ikiwezekana ya kukusanya vijana kutoka maeneo mbalimbali. Tunakuombeni ujumbe huu ndugu zangu, muufanye kazi mlioko huko Unguja, hususa huko Oman, huko kwa ndugu zetu mashekhe mbalimbali, watu wa dawa, basi hapa ni Bagamoyo. Nakuombeni ujumbe huu muufanyie kazi inshallah. Mpaka hapa nitarejesha maiki kwa mwenyekiti msimamizi achague shekhe wa kutuombea dua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu.